Mwaka 2010 mtandao wa kimataifa wa taasisi za ushindani duniani, yaani International Competition Network ICN, ilipitisha kwamba tarehe 5 Disemba kila mwaka kuwa siku maalum ya kuadhimisha ushindani duniani. Katika siku hiyo, taasisi za ushindani, mamlaka za udhibiti na taasisi zisizo za kiserikali, yaani NGOs, hutumia siku hiyo kueleza shughuli zao kwa umma na hususan faida ambazo zinatokana na ushindani. Na mnavyojua, ushindani una faida tatu kubwa. Ya kwanza ni kupanua wigo wa kuchagua unachokitaka kama ni mlaji au mtoa huduma. Ya pili, bei kwa kawaida huwa zinapungua kwa sababu ushindani unakuwepo. Kumbuka suala la Coca-Cola na Pepsi kuwepo hilo, na unaona kila siku bei zinapungua. Na vile vile ubora wa bidhaa au huduma ambazo zinatolewa huwa nao unaongezeka. Kwa hiyo basi, Tanzania kupitia Tume ya Ushindani imekuwa ikiadhimisha siku hii tangu mwaka 2015 kila mwaka, na maadhimisho hupewa kauli mbiu inaendana na masuala makubwa ya kiushindani yaliyojitokeza duniani. Kwa hiyo basi, kwa mwaka huu wa 2019 kauli mbiu ni kama ifuatavyo: kuhakikisha ushindani madhubuti unakuwepo katika dunia ya kimtandao. Kwa maana nyingine, ensuring effective competition in an increasingly online world. Ndugu wanahabari, biashara mtandao ni biashara inahusisha mabadilishano wa taarifa kupitia mtandao wa kompyuta. Biashara mtandao kimsingi ni jambo zuri kwa kuwa tafiti zimeonyesha kuwa inawezekana masoko kuwepo kuwasiliana kwa urahisi zaidi. Vile vile unaongeza ubunifu na hivyo kuongeza ubora wa bidhaa na huduma. Aidha, imewezesha kuimarisha mfumo wa uwazi wa biashara za kimataifa.
Leo kama kawaida yetu tumewaita waandishi wa habari kwa sababu tunajua mchango wenu mkubwa sana katika kuelimisha umma umuhimu wa sera na utekelezaji au usimamiaji wa ushindani katika soko la Tanzania. Kwa hiyo nachukua fursa hii kwanza kuwashukuru kwamba tumeendelea kushirikiana nanyi waandishi wa habari kwa mafanikio makubwa kwa muda mrefu katika shughuli zetu mbalimbali, na nataraji kwamba katika hili pia mtatufanyia coverage stahiki ili kusudi umma uweze kujua Tume ya Ushindani ni nini, inafanya nini, ina mchango gani, si katika tu kuwalinda walaji, lakini pia katika kuliweka soko vizuri ili wawekezaji katika viwanda na sekta zingine waweze kukuta mazingira safi ya uwekezaji na